Sasa hivi kuna tatizo kubwa la vijana ambao wamemaliza masomo vyuoni lakini hawana ajira. Je, kuna ufumbuzi wa hili tatizo la kukosa ajira kwa vijana wetu? Upo ufumbuzi wa hili tatizo kwa vijana kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea ajira za serikali, mashirika yake na hata kwenye private sector. Nimekwisha eleza mbinu 7 za kutekeleza ili kijana aweze kujiajiri. Katika video iliyopita nimeeleza jinsi kijana anaweza kuchagua biashara ya kuanzisha. Video hii nitaeleza jinsi ya kuchagua sehemu ya kufanya biashara ikiwa hii ni mbinu namba 2. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu ya kutafakari kwa kijana unapotaka kuchagua sehemu ya kuanzisha biashara. Uchaguzi wa eneo la kufanya biashara huchangia kupatikana mafanikio katika biashara uliyoichagua. Ni vizuri uchague sehemu ambayo utapata wateja wengi. Uchaguzi wako wa wateja unaotaka kuwahudumia ndio utakao kusaidia kufahamu sehemu nzuri ya kuanzisha biashara uliochagua. Kama umechagua kuhudumia wateja wenye kipato cha juu, basi itabidi ufungue biashara maeneo ambayo wanaishi wateja wenye kipato kikubwa. Vile vile unaweza kufungua duka eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara. Kama unataka kuhudumia wateja wa kipato cha chini, basi itabidi ufungue biashara kwenye maeneo wanaoishi watu wa kipato cha chini. Eneo la kwanza la kutafakari ni eneo karibu na hospitali. Eneo ambalo unaweza kufungua biashara na kufanya biashara nzuri ni karibu na hospitali, ambapo huwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda hospitali. Vile vile, wafanyakazi wa hospitali, madereva bodaboda, bajaji, daladala na kadhalika wanaweza kuwa wateja wako wa biashara ambayo utaifungua. Eneo la pili ni karibu na kituo cha mabasi. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara yako. Kwenye kituo cha mabasi huwa kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile, wanaosindikiza abiria na wapiga debe wanaweza kuwa wateja wa biashara yako. Eneo la tatu ni karibu na soko. Eneo karibu na soko ni zuri kufungua biashara kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wauza bidhaa, madereva wa teksi, bodaboda, bajaji, daladala na kadhalika. Wanaweza pia kuwa wateja wa biashara yako. Eneo la nne ni karibu na shule. Eneo karibu na shule au chuo ni zuri kufungua biashara kwa kuwa pana mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine ambao wanakwenda shuleni au chuoni kwa sababu mbalimbali. Eneo la tano ni karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kufungua biashara kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbalimbali ambao wanakwenda viwandani kwa sababu mbalimbali. Eneo la sita ni karibu na ofisi za serikali. Makao makuu ya halmashauri ya mji ni maeneo mazuri kufungua biashara kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaofuata huduma mbalimbali katika ofisi za halmashauri. Kwenye ofisi za mamlaka kama TRA, TANESCO au idara ya maji ni maeneo pia mazuri kufungua biashara kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye hizo ofisi kupata huduma mbalimbali. Ni vizuri uchague sehemu ambazo ni rahisi kwa wateja kufika na ina usalama kwa wateja na mali zao kama vile magari, mapikipiki, baiskeli na kadhalika. Sasa kama kawaida nina wito wa utekelezaji. Sasa ni zamu yako mtazamaji au msikilizaji. Nakupa changamoto. Hivi ni jambo gani moja kati ya yaliyoelezwa kwenye hii video ambayo unataka kuchangia mawazo au mapendekezo?
Niandikie kwenye sehemu ya maoni hapo chini, nitasoma na nitajibu. Kama umejifunza kitu, bonyeza hiyo button ya like na umtumie rafiki yako video ili aweze kuona mambo yaliyozungumza kwenye hii video. Na muhimu zaidi, subscribe kwenye channel yetu hii kwa kubonyeza hicho kibutton cha subscription ili uweze kupata video ijayo ambayo tutakuwa na mambo muhimu zaidi ya kuzungumzia kuhusu hili swala la vijana kujiajiri. Utaratibu kwa wale wanaotaka kujiajiri, yaani vijana waliomaliza vyuoni lakini hawana ajira mpaka sasa. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza chuo kikuu na huna ajira, hii ni channel yako kwa ajili yako wewe. Hii channel itakusaidia kupata ajira kwa mtindo wa kujiajiri. Utafanikiwa kujiajiri kama utafanikiwa kuanzisha biashara ambayo itakuwa ni endelevu. Sasa sisi kwenye hii channel tutakusaidia kukupa elimu ya kuanzisha biashara hatua kwa hatua mpaka ufanikiwe kuanzisha biashara ambayo umechagua na itakuwa endelevu. Tunakuomba subscribe hii channel ili usikose video zetu za kuanzisha na kuendeleza biashara ili na wewe uweze kujiajiri badala ya kungojea ajira za serikalini, mashirika ya serikali na hata kwa watu binafsi. Asante, tukutane kwenye video ijayo.